Kushiriki pale kuaga. Tarehe 24 ni nafasi hiyo ya kuaga, lakini tarehe 25 kutakuwa na mazoezi mawili tu. Zoezi la kwanza mapema saa 2 kadiri ratiba itakavyoandaliwa kuingia kanisani la nyumbani yake, ambako mheshimiwa anapokuwa nyumbani ndio anatumia kanisa hilo kwenda. Baada ya ibada hiyo fupi tutaelekea eneo la kwenda kumpumzisha. Sasa tunategemea ratiba nayo itatangazwa, mfumo mzima na anakuja kumsikia mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele siku hiyo ya tarehe 25. Kwa hiyo wale majirani wa mikoa jirani wana uwezo wa kuja na kurudi, kwa sababu sasa hivi barabara zetu zote nzuri zinaweza kuwaleta na kuwarudisha mahali pao. Ratiba hii inatoa msisitizo wa kila mmoja kujua sasa lini anaweza kwenda kushiriki wapi. Inawezekana mtu wa Dodoma au Kilimanjaro anakuja Dar es Salaam, basi anaweza kushiriki hapa. Mtu wa Tanga anaweza kushiriki pia Dar es Salaam, lakini mtu wa Arusha anaweza kwenda pia hata Dodoma na mikoa mingine. Kila mmoja anaweza kwenda. Hiyo ndio ilikuwa lengo letu. Tunashukuru sana, kamati zetu zinaenda vizuri kama ambavyo nimeeleza, na kwa hiyo wananchi tuwe tayari kesho. Barabara zetu zote zitakuwa zinaongozwa hizi na makamanda wetu ili kila mmoja aweze kufika hapa vizuri. Mkuu wa mkoa na timu yake watatoa maelekezo kupitia vyombo vya habari vya hapa Dar es Salaam ili kuweza kurahisisha namna ya kuja hapa. Lakini tunawasihi wote wa Tanzania katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mpendwa wetu aliyekuwa kiongozi wa nchi hii Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, kwa huzuni kubwa tulionayo, tuendelee kuwa watulivu kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyotuasa, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja, tuimarishe mshikamano wetu. Kwa sasa tumsindikize kiongozi wetu. Baada ya hapo Mheshimiwa Rais atatupa maelekezo na mwongozo wa namna ambavyo tutakuwa tunaendelea. Niwashukuru tena kamati kwa maandalizi mazuri, na nashukuru kuona mshikamano tulionao kati ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeleta mawaziri na makatibu wakuu wote. Na mawaziri hawa na makatibu wakuu wote hawa ndio wanaunda kamati za maandalizi kuwepo kwenye vituo karibu vyote hapa Dar es Salaam, Dodoma, lakini Mwanza, na wote watakuwepo pale kumsindikiza kiongozi wetu Chato siku ya tarehe 25. Asante sana kwa kunisikiliza. Niwashukuru kwa namna ambavyo mnahabarisha juu ya tukio hili, na muendelee kufanya hilo ili Watanzania ambao watakosa nafasi kabisa ya kuja hapa wanaweza kushiriki kupitia vyombo vyetu vya habari huko huko waliko. Asante sana kwa kunisikiliza.